Unapojenga nyumba ya Mwenyezi Mungu, unajenga ukiwa duniani, ikiwa na manufaa watu wanapata kufanya ibada, lakini jengo lile unapokwenda mbali ya mbele ya haki, unaendelea kulipwa muda wote jengo linapodumu. Ukijenga nyumba ya kawaida, nyumba nzuri imekupa stara, unaishi vizuri, na kila mtu ajenge nyumba nzuri ya kuishi kwa kadri iwezekanavyo. Lakini ukifariki, nyumba ile ni nyumba ya warithi, na inawezekana watu mpaka wakaja kuuana kwa nyumba hiyo ya warithi. Na naomba niwaambie ndugu zangu, japo haipendezi sana, unaweza ukatoa ili ukajenga nyumba nzuri sana kama mwanamke au mwanamume, nyumba ile usiyompenda inawezekana mwenzako ndo atakuja kulala. Wewe bwana mama, kuna nyumba ambayo wewe umeijenga kwa juhudi kubwa, umetafuta fedha zako, siku utakapofariki baba ndo anaenda kumchukua mwanamke wa kuja kulala nyumba ile ile uliyojenga wewe. Na wewe mwenzangu na bibi baba, nyumba ile umejenga kwa visa na kujibana na ugomvi, na inawezekana mpaka umedhulumu watu. Siku ukifariki, mwanamume mwenzako ndio inawezekana akaja kuvaa kanga na taulo na sabuni. Inawezekana ukawa humpendi kabisa huyo mtu hata kuona, na inawezekana kama ungekuwa duniani kiasi kwamba mnaona haukubali hata kuongea naye, lakini ukifariki nyumba ile ndio atajua tena, atasema nifungulie mlango. Kitanda kile kile ulichonunua kwa gharama kubwa, mwenzako mwanaume mwenzako anakuja kukilalia kitanda kile kile. Taifa linapokosa usimamizi mzuri wa misingi ya imani, taifa hilo linaporomoka zaidi. Amani ndiyo kila kitu katika